Tobi.
Na.
Mambo.
Oh, shikamoo.
Marahaba.
Naona leo umechelewa sana kuamka dadangu.
Yes, unajua jana nilala nimechoka sana.
Najua nimekaa kaa nikaona nifanye fanye hapa usafi wakati nakusubiria subiria muda nao ndio unaenda. Dada samani, kuna jambo la msingi sana nataka tuzungumze. Dada, kuna mambo humu ndani naona kama vile yako sawa, yani kiufupi siyaelewe yani.
Mambo gani?
Dada, unatambua nilikuwa na takribani miezi 6 nilikuwa sipo nyumbani hapa. Dada, mimi nashangaa jana nafika naambiwa lala sebleni kama skrini wala redio au vyombo vingine vidogo vidogo vya kuweka tu sebleni unapanga panga nini. Dada, yani umefikia sehemu ya kupangisha nyumba nzima pasipo kuacha chumba cha emergency. Chukulia mfano ndugu jamaa na marafiki, kwa mfano au ndugu wakija, wangekuja usiku huu, ungewalaza na wao sebleni? Au mjomba angetokezea usiku jana ametoka mishemishe zake anakokwenda nyumbani, usiku umeingia kaamua aje kulala nyumbani, ungemlaza nyumbani? Ungemlaza sebleni?
Tobi mdogo wangu, naomba ukue kiakili wewe. Alafu nikwambie kitu. Tobi, wewe ukuwepo hapa muda. Umeniacha hapa mimi peke yangu. Mjengo wote huu unavyouona, vyumba vyote hivi walivyoviacha wazazi wetu, ulitaka nifugie kuku? Ha? Au wewe ulitaka nifanyie nini? Mimi nikaona sina budi nipangishe. Kakaje mwenyewe umkaa jini.
Kwa kuli kuna tambua sipo ndio kaamua upangishe nyumba nzima. Sio? Halafu kinachoniumiza mimi kwenye moyo wangu, yani kinachonipa, yani kinaniumiza sana. Kuna boya fulani kanipita asubuhi hapo, mimi nimelala zangu usingizi, nimepiga usingizi mnono. Kidogo nikanyage kichwani, ananipita hata bila aibu.
Unasema? Unasema?
Hujasikia nilichosema?
Boya? Nani boya? Yaani mume wangu mimi amekuwa boya? Tobi. Tobi. Naomba ushike adabu yako. We ni mtoto tu na wala hujayajua mapenzi. Yule unayemwita boya wewe ni mume wangu mimi, na thamani yake naijua mimi. Tafadhali mdogo wangu, nakuomba, naomba umpe heshima yake. Na kaa ukitambua hakuna kaka anayekosa shemeji. Wewe mbona ni mtu mjinga ambao usiyejielewa? Kwa nini unataka kunidharau kiasi hicho? We kama nani? We kama nani?
Dada nisikilize.
Kwa nini unipande kichwani?
Hii nyumba sio ya kulea watoto yatima. Sio ya kulea watoto yatima. Dada, naomba unisikilize. Na kuomba unisikilize kiumakini. Dada, nakupa siku 3. Wewe na huyo bwana wako mkatafute chumba mkapange. Pili, kama hamtokwenda kupanga, ubaki hapa, yeye akatafute chumba pange. Halafu nataka chumba changu mimi, yani chumba cha kumiliki mimi kama mwanaume wako. Tunaelewana?
Tobi, naomba usinipande kichwani. Wala wewe huna mamlaka katika huu mji. Mimi ndo top. Mimi ndo top. Mimi ndo dada. Humu ndani huyo boya unayemwita boya hatoki. Yaani wewe ndo boya sasa. Yaani wewe ndo utatoka humu ndani. Ili kukuonesha kwamba mimi ndo jeuri afu mimi ndo dada. Mume wangu taendelea kuishi naye.
Ama kweli nimeamini watoto wa kike ni watoto wa kike, yaani ni watoto wa hasara.
Ha.
Baba alipata hasara kwa wewe dada Vira. Yaani baba alipata hasara kubwa kwa wewe.
Hiyo utajua mume ndo hatoki humu ndani.
Kama ni hasara, mzee Umara na hasara kubwa sana.
Yaani mtu mwingine bwana, sio anataka duniani kufanya nini? Yaani kuharibiana mudi tu asubuhi asubuhi. Yaani kwa kweli kwa na madogo ya hivi sio unakuwa sio hata na magunia ya mpunga tu unaishi nayo. Babu sana wewe.
Mume wangu, naona hali yako kwa sasa hairidhishi. Inabidi niwape taarifa ndugu zako.
Naomba uwe na moyo mkuu. Ni jambo Sio lazima kila mtu ajue. Naanza kuwatangazia watu wote wajue mimi ni mgonjwa. Mbona wagonjwa wako wengi mke wangu?
Kwa nini hamna haja? Tambua kuna kesho na kesho kutwa. Litatokea la kutokea. Mimi nitawaeleza nini?
Lakini mke wangu, wanapofunga ndoa kanisani huwa wanaapa kwamba watakaa pamoja na mimi kwenye hali ya shida, raha na ugonjwa. Kumbuka, je, siku moja maisha yetu yakiwa mazuri, utakwenda kuambia ndugu zangu kwamba maisha ni mazuri sasa? Inakupasa uvumilie tu. Mungu ataniponya, mimi sifi. Mungu yupo ataniponya tu, wala usiwe na wasiwasi mke wangu. Na wala sipendi kabisa mimi ndugu zangu wajue hii hali inaendelea nayo. Utapanikisha tu bure.
Hapana, sijamaanisha kwamba unakufa, ila tambua hao ni ndugu zako tu. Inabidi niwape taarifa kuhusu wewe. Naogopa ninavyokaa na wewe tu hapa ndani. Nitakapohojiwa mimi nitawaeleza nini? Nitakosa kitu cha kuambia. Ndio maana natamani niwaambie. Kwa nini hutaki niwape taarifa kuhusu hali yako?
Hapa unang'ang'ana ndugu zangu wajue, ndugu zangu wajue, kwa nini madaktari? Unang'ang'ana matangazo, matangazo. Ndugu zangu wajue, ndugu zangu wajue. Basi kama amenichoka bana, naomba niache. Kwanza wananipandishia huko. Achana na mimi.
Alafu kingine, mume wangu, vipi, hauna pesa yoyote hapo ambayo inaweza ikatusave humu ndani?
Wabutumulonke moyo kobela. Wabutumulonke moyo kobela. Ekera kera kankewa. Nena lesa tam. Kera kera kanke. Nena lesa tamta. Kera kera kankewa. Nena lesa tamta. Wabutumulonke moyo kobela. Wabutu ke moyo kobela. Kera kera. Geterimi. Bandi ampula. Si. Nani atulunga hako nukuni ongeja. Ni abeja gete. Si. Amezena.
Kaka, niambie.
Dawe.
Niambie kaka.
Karibu bana, karibu tukae bana.
Asante.
Karibu tukae bana.
Aise, nakuona. Naona unakomaa komaa.
Karibu bana. Karibu bana, tupo hapa tukae.
Unapambana, unapambana, unapambana.
Nakwambia. Navuna vuna mpunga.
Habari za siku?
Sasa namshukuru Mungu bana.
Bwana.
Za mjini.
Aise, nzuri sana.
Bana, mawe ndio kiti chetu bana. Karibu bana, kaa hapo bana.
Hichi hapa hivi.
Ili angalia tu usije kadondoka.
Aise. Hapo unakaa paka matako yanaumia hapo.
Yaani nakwambia hivi. Ndio makochi yetu huko no. Vipi huko?
Sasa kaka, nimetoka mjini kwa ajili ya jambo moja tu. Nimeona ni vyema kukushirikisha wewe, kwa sababu wewe ndio ulipewa mamlaka yote ya kusimamia hizi mali. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri zaidi kuongea na wewe. Kama unavyoona mimi nishakuwa mtu mzima. Sasa hivi nakaribia kujitegemea.
Na kweli.
Angalau na mimi nijisimamie kama unavyojisimamia wewe. Nilikuwa naomba unipatie hata sehemu ya mali alizoacha baba.
Kama ulisi ulishapata elimu. Bado unataka nini kingine? Hapa sasa hivi hakuna utakachokipata. Unaona? Wewe nilijitahidi sana nikakupatia elimu. Unaona? Kwa hiyo sasa hivi wewe unatakiwa ukatafute kazi, lakini kilichopo hapa hakikuhusu wewe, ni mtoto wa malaya tu.
Kaka, nisikilize.
Hey, nataka kusemaje?
Kaka, hizi mali zipo tu na zinapita. Hata baba yetu alikuwepo, leo hii ashatuacha. Vitu vyote hivi unavyoviona hivi vimebakia, ndio maana unasimamia wewe sasa hivi. Acha tamaa kaka, mali inatafutwa tu.
Leo nisikize, hii sio tamaa. Mimi ndio Mashimba. Kwa hiyo hapa fanya unavyojua, upate kitu. Wananiheshimu huko. Unaona? Hapo upate kitu, fanya unavyojua, katumia njia zote unazozifahamu. Nakwambia hivi, wewe ni mtoto wa malaya tu, fanya unavyojua. Ila kitu ambacho mimi nilifanya la maana, niliona kwamba usikose, nikakupa elimu. Elimu ndio nilikulisisha mdogo wangu. Kwa hiyo sasa hivi una elimu, kafaiti maisha mengine kule. Unaona, utapata tu. Kwa nini mpaka ung'ang'anira aha? Kwa sababu wewe na tuna shesha yako. Sio, umenielewa?
Kwa hiyo dogo langu, nakwambia hivi, wewe ulishapata. Kwa hiyo ridhika na ulicho nacho. Sio umenielewa?
Kaka, naomba tuheshimiane.
Nakuheshimu.
Nakuheshimu sana. Usione mimi naongea kiesu Yesu tu afu naanza kulopoka. Sasa nikwambie, naweza kupata hizi mali bila hata ruhusa yako.
Sasa nasema hivi, hapa upati kitu. Wewe tumia njia unayojua, upati kitu. Sijui umenielewa? Wewe ulisi wako ulishapata elimu, kaombe kazi.
Kiza kaka, unajua muda mwingine ujinga huwa ni mzigo sana. Hata hivyo, wewe ni mtu wa kawaida sana. Nikitumia akili nyingi sana au kuwa katili kwako, nitakuwa nakuonea. Ila nakwambia hivi, mimi naondoka. Nikirudi hapa, jipange. La sivyo, ama zako ama zangu.
Yaani wewe fanya unavyojua, nenda unakojua, haupati kitu.
Niache. Niache niondoke.
Dogo. Tekwa keke omwakokololo utopandika eshito bulisi. Wapandika elimu. Hango teleta bulisi. Elimu na kwini hangi na bulisi wetaka. Chakashi. Utopandika kashikolo aha. Digo utopandika kashikolo. Maneno wewe hakumanira na. Elimu na kwini hangi na bulisi utaloleta. Hivi kwa na kwambe kine lolo, eh? Yaani mtu umemsaidia elimu. Kila kitu umemsomesha mpaka sasa hivi anaweza kupata ajira. Sasa tafuta ajira. Eh? Mtu amekaa mjini eti ulisi ulisi. Nayo utiziza. Ona kwa ngurize. Onichanganya kunichanganya na nemo kwa na hano. Akomai kana mai na chekana kai. Nanga ntebe katonchanganya.
Karibu rafiki yangu Sangita.
Asante sana.
Za uko tokako.
Kiukweli nitokako ni njema sana.
Okay. Samahani rafiki yangu kwa hiki nilichokuitia. Naomba unisamehe sana. Unajua Sangita, katika maisha usaliti ni jambo ambalo hupelekea mauaji makubwa sana katika jamii. Na ni kitu kigumu sana katika dunia hii kushare mapenzi na mtu unayemfahamu. Na najua nikisema hivi nadhani hautonielewa. Japo sina uhakika na jambo hili, lakini naomba unisamehe tu rafiki yangu.
Devila, kuna tatizo gani ambalo limesababisha mpaka kujikuta unaongea maneno yote hayo?
Ni kweli. Naomba usome hii message. Hakuna usichokijua katika hiyo SMS. Hivi ni kweli wewe rafiki yangu nimekunifanyia hivi kweli?
Devila, ni kweli mimi nakiri kuandika hii meseji, lakini lengo la kuandika hii meseji halikuwa kumtumia mume wako. Nilikuwa ninamtumia mtu wangu. Nisamehe sana kwa kusababisha usumbufu kwenye ndoa yako.
Sangita, ni muda sasa tunafahamu mumeo hayupo. Lakini SMS inajieleza wewe ni mjamzito. Na kila nikikutazama Sangita, kuna ukweli nauona, ni kweli wewe ni mjamzito, japo unanificha.
Sangita, mumeo hayupo muda. Unataka kuniambia huo ujauzito wa nani? Japo sina uhakika kwamba ujauzito ni wa mume wangu, lakini ananitia wasiwasi sana. Unaweza ukaniambia ujauzito ni wa nani? Na hiyo message ilikuwa ina maana gani?
Devila, tambua mimi nina utimamu wa akili na hisia za kimapenzi. Najua jamii na dunia itaniona mimi ni msaliti, lakini ninachojivunia ni kuwa ni msaliti mwenye haki. Devila, hiyo meseji nilikuwa namtumia mtu wangu. Naomba niseme tena kwamba samahani kwa kukosea na kumtumia mume wako. Nisamehe sana kwa kusababisha usumbufu kwenye ndoa yako. Hata hivyo, nilikuwa na sehemu na wahi.
Samahani, kabla hujaenda, naomba nikwambie hili. Naomba ukaishi nalo katika moyo wako. Natamani Sangita unachokisema kiwe kweli. Natamani. Lakini kama unachoniambia Sangita kitakuwa ni uongo, itakugharimu katika maisha yako. Yeah. Naomba uwe makini kwa hili. Mume anauma Sangita.
Ni sawa rafiki yangu. Nimekuelewa na niseme tena samahani. Na uwe na siku njema.
Asante nawe pia.
Karibu. Rose. Ndio maisha uliochagua mdogo wangu. Ndio maisha uliochagua na kuuliza. Cheki unavyotembea barabarani umepaukiana, utazani kiasi kinatoka kwenye udongo jamani. Hivi mdogo wangu hivi? Hivi. Mbona niaibishe wewe? Wewe ni mtoto wa aina gani? Huyo mwanaume amekuroga?
Sio kupenda kwangu, nimetembea umbali mrefu nikija kwako wewe.
Ni nini?
Nina jambo. Huu mguu niliotembea nilivyopauka, sikuwa hata na pesa ya nauli dadangu. Nikaamua ni bora nitembee ili nifike kwako uweze kunisaidia kile nilicho nacho.
Kweli. Kila siku, kila siku nilikuwa nakuimbia. Hivi huyo mwanaume amekuroga? Hizi akili alizichukua akaziweka kwenye unyayo wa miguu yako, si ndio?
Hapana dada, usiongee hayo maneno.
Kwa hiyo unajiona uko sahihi. Na kuona nakuuliza hivi, unajiona uko sahihi?
Hapana, naomba unisikilize kwanza dada, hata kidogo. Nipe kwanza nafasi ya kunisikiliza dadangu. Ujue nimekuja na ujio gani hapa nyumbani. Tafadhali naomba unisikilize nilichokuja nacho.
Nakusikiliza.
Dada, mdogo wako nina shida. Nimeangalia, nimeona wewe ndio kimbilio langu. Wewe ndio msaada wangu. Hamna mwingine nitakayeenda kumweleza shida zangu akanielewa dada. Shemeji yako anaumwa na hana kazi yoyote ile. Hali yake si nzuri hata kidogo. Ndani hamna kile chochote, hata shilingi 200 ya kuweza kumnunulia panado dada haipo.
Rebeka, ni mara ngapi nakaga nakwambia?
Tafadhali.
Nilikwambia mara ngapi wewe? Yule mwanaume sio mwanaume, mwanaume gani kukaa ndani, hafanyi kazi. Na yule mwanaume sio lika lako. Mimi na uzee wangu siwezi kuolewa na yule mwanaume. Sio kwamba mimi sikupendi. Nakupenda mdogo wangu. Nachukia maisha unayoishi. Mbona unaonekana mwanaume hakupi hata chochote, hakusaidii chochote. Ni mara ngapi nilikuwa nakuimbia hapa? Hata na wewe mwanaume. Umri ulionao sio umri wa kwenda kuolewa na yule baba.
Dasima inatosha, yule ni mume wangu. Nilimpenda mwenyewe, sikulazimishwa na mtu.
Kwa nini mimi nakunyanyasa? Nakunyanyasa Rebeka.
Hapana dada, upasi kuongea maneno mabaya mbele yangu. Upasi kumnenea hayo maneno, najisikia vibaya. Nimempenda mwenyewe, sijalazimishwa na mtu. Tafadhali saidia chochote nikaokoe maisha ya shemeji yako.
Okay. Basi. Basi.
Basi acha kulia, nyamaza. Basi inatosha. Mwanaume si ulimchagua mwenyewe ukampenda. Ukampenda kwenye shida na raha. Naomba uvumilie hizo raha. Vumilia kwenye shida na raha, vumilia hivyo hivyo. Naomba uingie ndani. Nimenunua dagaa. Kuna dagaa hapo. Uchukue sahani, uchote hizo dagaa, uchukue kisufuria ulete hapo nikugawie mchele uende ukapike. Kaite sufuria. Kale
Sawa tunapotunzia vyombo vyako.
leta hii nguo yako. Fanya hivi. Usime masufuria juu ya hivi hapa. Si una mchele, una mafuta? Mkaa upo? Amna.
Sina hata mkaa.
Sasa mimi
Usinichoke dada, naomba usinichoke. Mimi ni mdogo wako tu.
Rebeka, sitaki haya magoti yako, na hebu naomba unyanyuke. Sitaki haya magoti yako. Unasikia? Sitaki haya magoti yako. Ngoja niingie ndani, kuna hela nikupe, uende kanunue mafuta na mkaa. Shika. Hii hapa. Ukanunue maji ambacho hauna, uende ukanunue. Siku ukikosa rudi tena. Mimi siwezi kukuchoka. Na nakwambia hivi Rebeka, huyo mwanaume hautakuja kuzishana naye. Nakwambia mimi ni dada yako. Nimeliona jua kabla yako wewe. Yaani yule anakupenda sasa hivi kwa sababu hamna. Ngoja Mungu awajalie. Utakuja kukumbuka maneno yangu, niko hapa. Na utarudi nitakupokea mimi mwenyewe kwa mikono yangu mwenyewe hii miwili. Umetoka hapa na utarudi hapa hapa.
Dada, inatakiwa niombee mema. Yaani kwa hayo maneno unayoongea inaonekana unaniombea mimi ndoa yangu ikavunjike. Kwa nini unaniombea hayo? Niombee mibaraka kutoka kwa Mungu.
Rebeka, sio kama mimi sikupendi. Basi natosha. Naomba uende. Nisalimie na shemeji.
Sangita, hivyo unajua mwanamke ajabu sana. Unajua fika mimi ni mume wa mtu. Na muda huu nilipaswa ni nyumbani ikiwa napanga mambo ya msingi bila familia yangu.
Brown, hivi unajisikia unavyoongea? Yaani unavyoongea na bata hata mtofautiani akili kabisa. Brown, kama ulikuwa unampenda mkeo kwangu ulifuata nini? Alafu twende kwenye point. Naomba unipatie mimi hiyo pesa nipite hivi.
Nisikilize Sangita. Swala la kutoa mimba nakubaliana nalo kwa 100%. Kwa sababu ndo usalama wetu. Wewe ni mke wa mtu, mimi ni mume wa mtu. Sasa naomba uniambie ni kiasi gani cha pesa ili uweze kulifanyia kazi.
Hilo ndio nilikuwa natakiwa kusema tangia mwanzo. Brown, pesa inayotakiwa hapa ni hela kidogo tu. Ni shilingi milioni 1. Ila inaweza kuongezeka kama tukiendelea kuchelewa.
Hebu nisikilize. Unaenda kutoa mimba kwa shilingi milioni 1?
Hiyo mimba unayo kutolea India? Au unaenda kufanya upasuaji? Unaenda kutoa moyo, utumbo na vyote vinatoka, si ndio? Nisikilize. Hakuna cha shilingi milioni 1, hapo ni parefu sana.
Brown, kama unadhani mimi naweza nikaenda kutoa mimba vichochoroni, hilo sahau. Brown, unavyoona mimi na hii kazi yangu ni kwenda kutoa mimba vichochoroni? Nina madaktari wangu bingwa tena wenye weledi wa kufanya hii kazi na wana uzoefu. Brown, maisha yangu ni muhimu kuliko hata unavyofikiria. Hivyo basi, chagua mawili kati ya moja. Utoe hiyo pesa ama ujiandae kulea mtoto uliyezaa na mke wa mtu. Alafu ambavyo hauko au yani ambavyo hauko serious wala hauko makini. Mimi nakutumia meseji, alafu huyo mkeo nyumbani anaiona. Unatakiwa uchague, Brown. Kutoa pesa ama mkeo aweze kujua, alafu nione utaenda kuchuna wapi. Brown, tulia hivyo hivyo kama unataka kunyolewa. Ukijaribu kufanya chochote nitakuamshia nzi, alafu nione utaenda kuchune wapi.
Siri ya moyo, siri ya moyo, siri ya moyo, tazama siri ya moyo, siri ya moyo, siri ya moyo, siri ya moyo, tazama siri ya moyo. Wengi wameumizwa, hawajui wafanye nini, wamebaki kujiuliza chanzo nini. Umehifadhi mambo mengi, umetunza siri nyingi. Siri ya moyo, siri ya moyo, tazama siri ya moyo, siri ya moyo, siri ya moyo, siri ya moyo, tazama siri ya moyo. Wengi wameumizwa, hawajui wafanye nini, wamebaki kujiuliza chanzo nini. Umehifadhi mambo mengi, umetunza siri nyingi. Siri ya moyo, tazama siri ya moyo.